Mchezaji anaitwa Prince Dube kuanzia sasa hivi hatumtaki. Kwanza tumecheza mpira mzuri pasi na Prince Dube. Wanasema kama oh, bila Prince Dube hawezi kucheza. Mimi nimemchezesha namba 9 na nilio mtoto wa Tanga. Nimemchezesha namba 9. Si unanielewa? Nimecheza mpira pasi na Prince Dube. Nimecheza mpira pasi na Jakaminko. Unaniambia nini? Unaniambia nini wewe mwandishi wa habari? Hatumtaki Prince Dube kuanzia sasa. Aende Yanga, aende Simba, si hatumtaki. Na nyumba tunamwachia. Hatumtaki tena. Nimeshinda, kanifunga mimi msimu uliopita. Mechi nani hiyo raundi ya kwanza. Mechi ya pili nimemshughulikia. Sisi ndo Azamu, chama la wana. Hatumtaki Dube, hatumtaki nani.
Bwana, unamsikia bwana?
Kalewa. Naongea ukweli, kalewa.
Kwa nini kalewa?
Yanga ni timu ambayo haipimiki. Sawa.
Mmekaa kwa goli 2-1 leo.
Tumekaa. Mchezo alio uharibu pia ni refa. Tukiangalia ni kuuhalisia zaidi. Angalia kama Pacome alivyodondoka pale. Zaidi ilikuwa inaonyesha kabisa atakuwa apewe mchezaji nini? Kadi. Imepetwa. Tumekosa magoli mengi sana kwa mchezo, refa ndiye katuharibia game. Tukisema sijui Azam ni wakali ni uongo.
Pengine sio kwamba ubora wa Azam eneo la katikati imepelekea nyewe kupoteza mchezo leo.
Mjomba, nisitukane. Azam ni walemavu kwa Yanga. Ukweli ndio uko hivyo. Yaani ifahamike kabisa yani. Mchezo uliochezwa hapo, nadhani refa ni wa mchongo. Na kama watakaa wakaangalia mchezo uliochezwa, si wana bodi yao marefa na TFF si wako pale, rais mwenyewe si anauona mchezo, atachukuliwa adhabu kali. Tunataka kujua kesho kinachojiri kwenye uchambuzi wa michezo, tunataka kupata jibu la refa.
Pengine wanasema Dar es Salaam Young Africa mmeficha makali yenu kwa kumhofia Mamelodi Sundowns, mashushushu wake walikopo hapa.
Hizo ni habari tu. Unaona kama huyu mlevi aliyokuja hapa anazungumza kusema umemwachia nyumba, si kwani Yanga wamemtangaza wanamtaka Dube? Sasa hizo ni stories zilipendwa brother. Watulie, mpira uchezwe.
Safari ya ubingwa jahazi halijayumba yumba.
I say, yani ndio kwanza moto umewaka. Moto umewaka. Kifupi tuombe tu uzima na Mungu atujalie tusonge mbele.
Basi kila la heri.
Asante sana.
Mtu tupo vizuri?
Show. Tuko vizuri yani full mzungu.
Bwana, naona umetoa darasa leo.
Ya, leo kama kawaida walitegemea kwamba sakata la Prince Mpumelelo Dube itatuchanganya mind game, lakini uwezo huo sisi tushasoma tokea muda, tuliwajua nje ndani. Ya.
Bwana, pengine safari za ubingwa zimeibuka tena.
Safari za ubingwa ndo zimeanzia leo tena rasmi. Baada ya kumpiga huyu tushakata gap. Tumekata gap, tumempunguza. Tumekotea, tunakufunga tena. Yaani popote tutakutana na wewe hata kama kwenye FA tunakufunga tena.
Feisal Salum, Faisal
Huyo ndio baba wa midfield Tanzania. Huyo ndio baba wa midfield.
rudia tena.
Kama ulikuwa hujui, Feisal Salum tokea anza kucheza mpira na kucheza ligi kuu Tanzania bara, hakuna msimu bora kama msimu ambao yupo nao Azamu.
Bro, nimwambie kitu.
Sema wewe mtangazaji.
Kwambie kitu, tulia. Tulia tukwambie kitu.
Faisal kaanza kucheza mpira, nafasi yake anayoicheza, kashawahi kuwa na goli kama alizonazo sasa hivi wakati yuko Azamu. Ana msimu bora, ana msimu bora. Ana msimu bora, ana msimu bora. Alipokuwa Yanga alishawahi kufunga goli kama hizi. Sasa kitu gani unachosema kwamba Feisal sio bora? Feisal alikuwa anaanza Aziz Ki anakaa nje.
Yaani umesikia bro?
Wenyewe walikuwa wanasema aanze Fei, wenyewe walikuwa wanasema aanze Fei, Aziz kaa nje.
Umesikia? Umesikia? Ngoja tuongee, ngoja tuongee. Sawa, umeshinda, tulia.
Azizi anapoteza mipira.
Shukrani.
Kakubali.
Bwana.
Umeelewa? Shida ni kwamba leo wametukuta kwenye kosi ambacho hakiko bora, umeelewa? Kwa sababu gani? Majeruhi mingi, afu wameingia uwanjani na mpango kazi wa kucheza mpira rafu. Umeelewa? Alafu pia wamekuja na mpango wa kupoteza muda. Umejua system yetu ina kaida moja, inacheza mpira, inahakikisha mpira unatembea muda wote, movement. Kwa hiyo wao wakawa wanapaki sana, alafu hapo hapo wakawa wanacheza rafu nyingi, wakaumiza majeruhi, wakawa wanacheza wachezaji wetu rafu. Umeelewa?
Pengine kutoka kwa Pacome hali ndio ikazidi kuwa mbaya.
Sio kwamba hali ikawa mbaya, kikosi ni kikubwa, lakini unapoumiza wachezaji, unapocheza rafu, kila mchezaji anaangalia anatazama, alafu tuna game kubwa, umeelewa? Alafu kitu kingine TFF hivi wewe fikiria, umeelewa? TFF ingekuwa kama hii mechi iko ya Simba afu ana mechi kubwa mbele, unafikiri mechi asingeahirisha? Mechi ngapi za Azam zilikuwa zinaahirishwa afu mechi ya Yanga haijaahirishwa kwa nini? Umeelewa? Kwa hiyo bodi ya ligi wanafanya makusudi, wanajua kwamba Yanga ana mechi nyingine kubwa. Kwa hiyo wanatuhujumu kwa namna fulani. Umeelewa? Na wachezaji hawawezi kucheza kwa nguvu zote kwa sababu wanajua wana mechi nyingine kubwa mbele na Mamelodi, umeelewa bro? Kwa hiyo sisi leo tulikuwa tunapasha tu misuli kwa ajili ya Mamelodi.